Mambo vipi mtazamaji wa Uswazi TV Online, kama kawa channel yako ya kijanja ambayo inakuletea story kibao kiganjani mwako kupitia kompyuta yako ama laptop yako. Kitu cha msingi tu ni kwamba kununua bando lako la kutosha ili usipitwe na story kibao kutoka katika channel yetu ya Uswazi TV Online. Na kitu kikubwa zaidi ni wewe kusubscribe channel yetu, na kama bado hujasubscribe basi chini ya video hii kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe. Utagusa hayo maandishi mekundu kisha utagusa alama ya kengele na kisha utagusa neno limeandikwa all notification. Hii itakufanya kuwa wa kwanza kabisa kupata habari, story na vituko kibao kutoka Uswazi TV Online. Bwana, kama kawa leo tuko mitaa fulani hivi ya Kawe. Tumekuja kupiga story na wadau mbalimbali. Na story kubwa leo bwana inahusiana na vibenteni au kibenteni. Hivi unaelewa nini ukisikia kibenteni? Wewe mtazamaji wa Uswazi TV Online, toa comment yako chini ya video hii. Tuambie ukisikia kibenteni au vibenteni wewe unaelewa nini? Kwa sababu kumekuwa kuna story kibao mitaani kuhusu kibenteni, kibenteni, kibenteni. Na issue kubwa ni kwamba mama mtu mzima akionekana ana kijana anaishi naye unasikia kibenteni. Kwani kibenteni maana yake nini? Twende tukapiga story na wadau mbalimbali waweze kutuambia kwamba kibenteni maana yake nini. Alafu pia na wewe usisahau kuweka comment yako chini ya video hii, tuambie nini maana ya kibenteni. Hii hapa ni Uswazi TV Online kwenye mic kama kawa James Waz, twenzetu tukapiga story na wadau. Nilikwambia tunakwenda kupiga story na wadau mbalimbali. Kama nilivyokuambia tuko mitaa fulani hivi ya Kawe, na story kubwa tunayopiga leo ni kuhusiana na kibenteni. Kumekuwa na story nyingi sana watu wanazungumza kuhusu kibenteni, kibenteni, kibenteni. Nikisema kibenteni sio kuhusiana na kibenteni kile cha katuni wa za watoto. Ile hali ya unakuta kuna kijana mdogo anakuwa na mama hivi, watu utasikia kibenteni, huyu kibenteni wake. Sasa mimi nataka nifahamu, na wewe mtazamaji pia kama unafahamu tuambie chini ya video hii, weka comment yako tuambie kwamba unafahamu vipi kuhusiana na kibenteni. Lakini pia niko na wadau, tunataka tuambie kwamba wanaelewa vipi kibenteni. Mambo vipi?
Poa vipi?
Uko shwari?
Bomba.
Mbona kama hujachangamka hivi?
Na mambo yangu kichwani.
Mambo gani tena hayo wakati kibridge kimekaa sawa, kigauni brew imekolea fresh, ucheni wa kueleweka hapo kati.
Sijamwona.
Hebu niambie kwamba mtazamaji kwanza akikutazama akutambue kama nani?
MC Sada.
MC Sada. Bana MC Sada, mimi nataka uniambie kumekuwa na story mtaani watu kibenteni kibenteni, mtu akiwa na mahusiano na kijana, si afu umri umesogea unasikia kibenteni. Wewe kwa upande wako ukisikia hivyo unaelewa nini yani?
Kibenteni. Maana Kibenteni mtoto wa kiume ambaye umri wake mdogo afu kajichanganya kwa bonge la mama hivi.
Wewe ndo kibenteni. Kwa nini anaitwa kibenteni sasa?
Si kidogo Kibenteni kipo kwa mama mtu mzima.
Kwamba kidogodogo. Ndio maana kinaitwa kibenteni.
Kibenteni.
Na mama na baba mtu mzima akiwa na binti yeye anaitwaje?
Hapo hata sielewi.
Kwa sababu kijana mdogo akiwa na mama mtu mzima anaitwa kibenteni. Sasa je, binti ambaye yeye akiwa na mbaba, huyu binti yeye anaitwaje?
Hapo hata sielewi kwa kweli. Sijajua kwa hapo. Hatujazoea hivyo Uswahilini.
Hamjazoea hivyo Swahili. Au ndo kwamba binti, kwamba badala binti kuitwa jina anapewa mtu mzima, kwamba ni danga au ni nini?
Tunasema kwamba binti yuko na mzee.
Yeye anapewa jina gani binti? Maana kijana tunasikia anaitwa kibenteni. Je, binti akiwa na mtu mzima ambaye ni mbaba, yeye anaitwa jina gani?
Kwa hapo utata. Ni binti tu. Sikaamua mwenyewe kuwa na mzee.
Kwa mzee. Hivi unaweza kuniambia hii kibenteni imetokana na nini hasa?
Hivyo unaelewa maana kibenteni lakini?
Ya, niambie.
Eh?
Ndio niambie, nataka nijue.
Kibenteni ni mvulana mdogo huyo ambaye yuko kwa mama kajiweka yani. Hana issue yani, hana kazi, hana pesa, mama ndo kila kitu.
Kwa hiyo yeye anakuwa analelewa na huyo mama.
Wengine ita Marioo hao ndo kibenteni.
Yaani kumbe Marioo ndo kibenteni. Umesikia bwana mtazamaji wa Uswazi TV kwamba Marioo kumbe ni kibenteni bwana. Je, Marioo pia unaelewa ni nini?
Marioo anakaa, safisha kucha, anafuliwa, anavaa, anakula, analishwa, yuko ndani tu.
Analishwa. Kwa hiyo ndo maana ya kibenteni. Wewe unaona ni fresh?
Waache bwana, hakijakaa vizuri.
Wewe ushakuwa na kibenteni?
Yaani nakilea.
Ushakuwa nacho?
Siwezi. Sijawahi.
Hujawahi kufikiria siku moja uwe na kibenteni?
Aka, yaani nakilea. Mimi ni force.
Na ni kitu gani hasa kinafanya mpaka huyu mama mtu mzima unakuta anataka anakuwa na kibenteni?
Si wapo wamama wa hivyo. Wapo wamama unajua wapambane na age yao. Umri umekwenda lakini wapi? Anataka vijana wadogo wadogo. Anataka spidi.
Yaani ukizungumzia speed unazungumzia nini hapo?
Si wanataka spidi kwenye mambo yetu, labda ana mzee, sio nini.
Sio wenyewe anaita nini?
Hebu funguka kwanza, mtazamaji wa Uswazi TV Online aelewe. Yaani spidi kivipi? Yani anataka spidi mzee nini yani maana yake?
Anataka spidi kwenye mambo yetu. Unajua unaweza kwa labda na mtu mzima, wenyewe anasema kimoko chali. Kwa anataka aende kwa watoto wadogo.
Watoto wadogo sasa kule nini yani kikubwa mno anachokifuata?
Si ndio kibenteni, na kibenteni akiwekwa anapambana
Anapambana hasa kufanya nini yani?
sana kwenye mambo yale.
Yaani yale mambo gani?
Yaani mwenyewe yaani kajiwekea kibenteni kwamba nimewekwa ndani shughuli yangu hii moja.
Ni shughuli gani hiyo?
Bwana we, sipotezee maneno.
Mimi nataka mtazamaji naye aelewe kwamba ina hiyo imekaaje.
Mtu mzima anaelewa, watoto mjini wanaita yani anapeleka moto kibabe. Apoi. Si umenielewa hapo?
Bwana huyu hapo anaitwa MC Sada ametuambia nini maana ya kibenteni, lakini pia tunakwenda kumsikiliza mdau mwingine naye atuambie nini maana ya kibenteni. Yeye anaelewa nini tukisema kibenteni na kwa nini kibenteni na kwa nini mjini vibenteni wamekuwa wengi sana siku hizi. Ukipita huku unasikia kibenteni, kibenteni, kibenteni. Tuwenzetu tukapiga story na mdau mwingine atuambie anaelewa nini kuhusu kibenteni na kwa nini vibenteni au kibenteni. Unaitwa dada nani?
Irene.
Irene. Jina lako kweli, maana watoto wa mtaa kwa kubadilisha majina mko vyema.
Jina langu bwana kweli.
Irene, unasikiaga story kuhusiana na kibenteni? Unasikia yule mama ana kibenteni au kile kibenteni chake unasikiaga? Ni nini kwana?
Kwa kweli bwana, yani kibenteni, yani niseme, yani ni awala au yani niseme, yani unajua ni mtu mzima anakuwa na kile kibenteni chake cha pembeni.
Ndio hicho kibenteni mimi nakitaka nikifahamu.
Asa hicho kibenteni kwa yani ni shughuli yani kukieleza, lakini kukijua na kijua ni kibenteni. Kukieleza sasa kweli ndio siwezi kujua.
Yaani huwezi kujua kibenteni ndo nini?
Maana yake ni nini kwa kweli sijui. Sababu mimi sina kibenteni, ningekuwa nacho kibenteni hapo kweli ningesema bwana maana yake nini angeniambia.
Mbona umesema sina kibenteni? Kwa hiyo ina maana kwamba kumbe kibenteni kuna muda ukifika unatakiwa uwe nacho.
Inawezekana kwa wengine lakini sio kwangu mimi.
Wewe ushawahi kufikiria kibenteni?
Sina muda huu.
Kwani umri wako unafaa kuwa na kibenteni?
Siwezi kwanza kusema kuwa naye.
Maana umesema watu wazima, alafu nikikuangalia wewe sio mtu mzima, alafu unasema mimi sina wala siwezi.
Asa mimi sina na siwezi kuwa nacho.
Wewe unaona ni sawa vijana kuwa vibenteni hivi?
Sijui wenyewe vijana. Maana wao wanapenda mambo hayo. Mimi sijui.
Hivi ni kweli mtu ukiwa kibenteni maisha super na nini?
Nategemeana
Inategemeana. Ushaikuwa na ndugu yako wewe kibenteni?
na mwenyewe alivyo.
Ushaikuwa na ndugu yako kibenteni?
Hapana, sijawahi.
Hujawahi. Lakini ushaikuwa na rafiki ambaye ni kibenteni cha mtu fulani?
Hapana, sijawahi.
Hujawahi kuwa na. Lakini mtaani huo unawaona, unasikia, au waone
Nasikia vibenteni, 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 vibenteni.
kabisa. Unasikiaga kuhusu danga?
Nalisikia danga.
Danga ni nani?
Si bwana.
Bwana.
Namdangia, yani danga, manake danga.
Kwa hiyo bwana yako wewe danga.
Wangu mimi sio danga.
Kwa nini sio danga? Si umesema bwana?
Sababu si bwana wangu ambaye sio danga, lakini nikiamua kumdanga namdangia mtu mwingine ambaye sio bwana wangu. Yaani ni danga.
Wewe umeshawahi kudanga?
Nikitaji kitu ananipia.
Umeshawahi kudanga? Ushawahi?
Aka ni kudanga.
Mbona umetoa experience kama unakifahamu vizuri sana hicho kitu?
Rafiki yangu anayedanga.
Anayedanga. Mtazamaji wa Uswazi TV Online bwana, huyo ni moja kati ya wadau ambao walikuwa wanatuambia nini maana ya kibenteni. Lakini pia tunakwenda kupiga story tena na wadau wengine. Pia usisahau wewe kuweka comment yako tuambie nini maana ya kibenteni na kwa nini kibenteni, maana kumekuwa kuna situation ambayo vijana wengi sasa hivi wanapenda kuwa vibenteni.
Danga. Maria.
Hebu tuambie hapo chini ya video hii, weka comment yako. Kwa nini kibenteni? Nini maana ya kibenteni? Tuanze tukasikia wadau wengine. Bwana, mambo vipi?
Sasa salama tu, habari yako bwana?
Unatambulika kama nani?
Mimi natambulika naitwa Shangai Walter Hiza. Ni mwenyeji wa Mbezi Beach.
Au sio? Bwana, tunasikia story kuhusiana na kibenteni. Unakuta kwamba sijui kuna mama ana kijana, afu watu wanaita kibenteni. Wewe unaelewa vipi ukisikia hivyo?
Mimi maana ninavyojua mimi akilini mwangu maana kibenteni. Yaani kibenteni ni mtu ambaye hana mume, ni mtu wa kuchagua Kota kila mwanaume, na ndio maana kibenteni.
Kibenteni. Kwamba ni mwanamke tena, sio kijana.
Ana mtu wa kudanga, anadanga ni kila mwanaume akimpata yeye, tuende shida shida awe na pesa.
Kwa ndo kibenteni.
Ndio kibenteni navyo.
Na kijana akiwa na mama mtu mzima yeye anaitwaje?
Kijana akiwa na mama mtu mzima haitwi kibenteni, kutu kama anaishi naye ndani, yule ni mkewe.
Yaani yupo naye tu sasa, ni yeye yupo naye kijana mdogo afu mama mtu mzima.
Huyo tuseme ameamua tu kuwa na kijana kutokana mapenzi hayachagui kimtoto wala kijana. Mwanaume akishafikia umri wa kujua mapenzi na mwanamke akishafika umri wa kujua mapenzi, na maana mwanamke anaona ni kama kawaida, achagui kijana huyu ni mkubwa, naona ndio yule haitwi kibenteni.
Sasa kwa nini watu wanaita kibenteni mtaani? Kwa nini watu wanaita kibenteni?
Kwa sababu
Kijana mdogo ukiwa na mama mtu mzima, kwa nini watu wanakuita kibenteni?
wanaita kibenteni kutokana wanaona labda yule mama ni amekuja tu kukuchuma wewe, sio mtu wa kuja kuishi na wewe kiunyumba. Naona ina maana ndio wale wale wanaitwa madanga. Naona bwana, kwa sababu ukiwa na mama mtu mzima, naona bwana ni mtu anayejielewa. Mwingine ana heshima zake, mwingine hana heshima. Naona wapo akina mama watu wazima na vijana akiwa na heshima zao na anajielewa anachofanya ni nini. Lakini wapo akina mama watu wazima lakini hawajielewi, wanajiweka maisha ya kiuni na kati umri wake uliofika haistahili afanye vile.
Lakini hebu tupate kufahamu kwamba hivi ni kweli kuwa na kibenteni au kijana kuwa kibenteni ni inaleta picha nzuri? Tuna jamii kama jamii yenyewe inaonaje? Hebu tuambie wewe, kwa jinsi unavyoona, ni vizuri kijana kuwa kibenteni?
Haijakaa vizuri.
Haijakaa vizuri. Kwa nini? Yani hebu muelezee mtazamaji wa Uswazi TV kwa nini haijakaa vizuri?
Haijakaa vizuri, waache. Kwa nini mtoto wa kiume ulelewe? Yaani umewekwa ndani tu, upewe ule, haijakaa vizuri.
Ndio muelekeze sasa kwa nini haijakaa vizuri, kwamba ajitume afanye kazi, au hatakiwi kuwa na mwanamke mkubwa, au awe na mwanamke mkubwa lakini ajitume, au vipi?
Hakuwa na mtu umri mkubwa sio sababu. Kibenteni kwa nini kaitwa kibenteni? Sababu si analishwa, yuko ndani. Lakini ukikaa naye umri mkubwa, mdada sio mama mkubwa, kijana mdogo, watasema ndio kakaa na kibenteni. Lakini sio kibenteni kile kimalio, kile itakuwa kibenteni ni umri wake mdogo, lakini kinahangaika. Lakini vibenteni wengi wapo ndani.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba kijana ukiwa na mtu mzima sio mbaya, ila cha msingi ufanye kazi.
Ya ufanye kazi usubiri kupewa.
Kwa hiyo kwamba una appreciate mahusiano ya kijana mdogo na mama mtu mzima,
Kwa sasa hivi kwa kweli hatuwezi kupinga hiyo kitu. Yaani uwezi. Leo mtoto sio miaka 22 kwa na mama miaka 45 au 65.
kwamba imekuwa kawaida.
Kawaida. Japokuwa kwa tamaduni zetu Afrika kidogo iko tofauti, lakini kwa sasa hivi inachanganya. Tutafanyaje?
Katika mtaa wako kuna mama na kibenteni?
Unanitaka undani. Unanitafuta.
Mwambie mtazamaji, unajua jamii inajifunza kupitia hapa. Mtu mwingine aelewa, anasikia kibenteni kibenteni, au mwingine kawekwa ndani anaitwa kibenteni afu haelewi, hajui kwa nini yeye kibenteni, na je ni vizuri au sio vizuri. Sasa mimi nataka nijue mtaani kwako wewe kuna mtu ana kibenteni
Kwa vizuri sio vizuri. Yupo.
kabisa na yuko naye wanaishi fresh, amemweka ndani.
Amemweka ndani kibenteni chake mwenyewe. Anakilea.
Wewe unaonaje kwa namna moja ama nyingine?
Kwanza mama anamdharau kwa sababu anatumia nguvu nyingi kujitafutia, afu mwisho wa siku eti kisa una kijana tu ndani, umpe ale apendeze. Yaani nahangaika mwenyewe, nenda Kariakoo na kununulia hiki uvae upendeze. Kazi yako moja tu. Hapana.
Na kwa hivyo hebu niambie, mara nyingi kibenteni anakuwa ni mama anamtunza kijana ndani au mama anakuwa na mmewe lakini pia na mtu mwingine pembeni? Ndio hiyo hiyo kitu kimoja kibenteni au ni nini?
Ndio hivyo hivyo. Kuna mtu ana mume wa age yake wanaendana, afu nje ana kibenteni. Nimekuambia ile huruka ya mtu anapenda watoto wadogo wadogo. Labda mzee ndani ana miss kidogo, anataka mtoto mdogo. Na mwingine ndo hana mume ila ana mtoto mdogo ndani ndo anaishi naye, ndo mtu wake, ndo mume wake, lakini kibenteni kidogo dogo.
Unadhani hii hali huwa inasababishwa sana nini?
Kwa vijana wengi mimi naona uvivu, bisho.
Wewe unamwambia vipi kijana huyo ambaye mvivu afu bisho?
Alafu sasa hivi wako wengi. Najua watanichukia, watamind sana, ila waache. Haijakaa vizuri.
Wafanye kazi, waache kutegemea kutunzwa na mamama,
Wafanye kazi. Yaani sasa hivi wamejaa hivi, wakijua
kwa sababu mwisho wa siku mimi naamini huyu kibenteni kwa huyu mama sidhani kama kuna watoto hapa
pale watoto hakuna. Hamna watoto.
au kuna mipango yoyote ya mbele huko.
Hamna mipango endelevu wala nini, wapo wapo tu. Wanacheza tu na miili yao. Haijakaa vizuri, waache jamani. Unalelewa sijui ndani sio vizuri, tafuta.
Kijana ambaye wewe ni benteni na unategemea kulelewa, basi hebu acha tabia hiyo, hakikisha unafanya kazi na kujishughulisha ili mambo yaweze kwenda mjini. Na kama unahitaji mahusiano, basi tafuta mtu ambaye at least ana umri sawa na wewe, basi hata kama amekuzidi asikuzidi sana kihivyo, lakini kitu cha msingi tu ni kujishughulisha, kupambana, kufanya kazi, kuacha kutegemea kulelewa na wamama. Na hii nikumbushe tu, sio tu kwa vijana ambao wanaitwa kibenteni, hata wale wadada ambao wanategemea madanga mjini kuishi. Mwisho wa siku kazi ziko nyingi, biashara ziko nyingi, mambo yako mengi ya kufanya. Huwezi kufanya kitu, basi mtafute mtu ambaye amefanikiwa au anafanya, muulize umefanyaje, atakuelekeza nini cha kufanya. Mwisho wa siku maisha yataenda na mambo yataenda, utalipa kodi na vitu vingine vitaenda. Hii hapa Uswazi TV Online, kama kaa kwenye mic ni James Swas. Kama bado hujasubscribe channel yetu, chini ya video hii kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe. Utagusa hayo maandishi, kisha utagusa alama kengele na kisha utagusa andishi limeandikwa all notification. Utagusa pale, basi utakuwa wa kwanza kabisa kupata habari na stori mbalimbali kutoka Uswazi TV Online. Tuendelee kuwa pamoja.